Polisi katika kaunti ya Nyamira wanachunguza kisa ambapo walimu wawili wa shule ya msingi wanaripotiwa kumpiga mwanafunzi viboko na kumsababishia majeraha mabaya. Mwanafunzi huyo wa darasa la 8 anasemekana kufanyiwa upasuaji kutokana na majeraha aliyoyapata, na familia hiyo inataka hatua zichukuliwe dhidi ya walimu hao wawili.
Kisa hicho kilitokea katika shule ya msingi ya Bitungusu, kata ya Kemera, kaunti ndogo ya Manga. Familia hiyo ililalamika kwamba mvulana huyo alichapwa viboko baada ya kudaiwa kumrushia matusi mwanafunzi mwenzake.
Mtoto alikuja tu akaniambia ati amepigwa hapa sehemu za siri. Sasa hii hapa sehemu za siri alikuwa anafura, mtoto hakukuwa anatembea vizuri. Sasa hiyo kijana yangu akaanza kulia na mimi nikaanza kulia sasa.
Familia hiyo hata hivyo inadai uongozi wa shule ulikosa ushirikiano wakati familia hiyo ilipotaka maelezo kuhusu kupigwa kwa mtoto wao.
Sasa huyu kijana yangu akampeleka mpaka shule. Sasa akapata head teacher akamuulizia, mlipiga mtoto aje hivi bila anafura hivi? Sisi hatukuchapa mtoto hivyo, sisi tulimpiga viboko tu. We peleka mtoto hospitali atibiwe kwanza.
Ilikuwa katika hospitali ya kibinafsi katika mji wa Kisii ambapo uchunguzi wa kimatibabu ulibaini kujeruhiwa kwa sehemu nyeti ya kijana huyo.
Daktari akaona mtoto ako nini, aliambia mlichu, yani mlikaa sana. Sasa mtoto wangu akafanyiwa surgery. Lakini mtoto wangu ananiambia walinitoa hii yai moja, siwezi pata mtoto.
Sasa kilio yetu tunataka mtoto afanyiwe haki yake na serikali.
Polisi kutoka kituo cha Manga walimtembelea mwanafunzi huyo katika hospitali ya Bosongo na kurekodi taarifa. Familia hiyo inataka hatua zichukuliwe dhidi ya walimu hao wawili.